Katika hizo hisia ambazo pia wamezizungumza, na mara baada ya hiyo hukumu, kuna ambao pia walianza kutoa maoni yao pengine ya kihisia, wakisema kwamba hukumu hii ambayo imewafungulia Chadema sasa kuwaruhusu kuendelea na shughuli za kisiasa. Wako ambao walipongeza jopo la majaji, lakini wako ambao walizungumza wakisema kwamba hii ni njia ya kuelekea maridhiano na pengine hii ni huruma ya Mheshimiwa Rais.
Sasa mimi sijayasikia na sijayasikia kwa sababu yanaweza yakawa ni mazungumzo ambayo sio ya ulimwengu wetu huku.
Mliyasikia haya?
Sisi tuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Tulichokipata ni haki yetu na sisi hatupo kwenye safari ya kuelekea kwenye maridhiano. Hatupo kwenye hiyo safari. Kwa hiyo ndio maana nasema yanaweza kawa yanasemwa, lakini sio kwenye dunia yetu. Huenda kuna watu wana dunia huko wanayazungumza, na sisi hatupo kwenye hiyo safari ya kuelekea huko. Sisi tuna mambo ambayo tunataka yazungumzwe on a very serious note. Maridhiano sio msamiati ambao uko mbele yetu. Tunaridhiana na nani? Halipo mbele yetu. Tuna mambo ambayo tunataka yazungumzwe kwanza. Mambo yaliyotokea tarehe 29 ni mambo yaliyotia doa, yameweka doa na alama ngumu sana katika siasa za taifa letu, lakini katika maisha ya Watanzania walio wengi. Matukio tuliyoyaona ya uhalifu dhidi ya binadamu, a crime against humanity, mauaji yaliyofanyika ya Watanzania wenzetu. Wengine walikuwa barabarani wameshika makaratasi yenye jumbe, unaona, wengine waliuawa manyumbani, wako watoto wengine mpaka leo hawajulikani, mpaka leo watu hawajazika watu wao. Mpaka leo watu wengine walifanya ishara za kuzika, kwa maana ya kuzika nguo, viatu, kufanya ibada za namna ile. Sasa haya mambo haya lazima yazungumzwe haya, na yazungumzwe na yachunguzwe na mtu ambaye wote tutamwamini, yuko huru kabisa, independent enough. Na sisi tulitoa maoni yetu kwamba jambo hili linahitaji tupate watu kutoka nje ili kuwe na mawanda mapana ya kuchunguza. Nani alitoa amri? Na huyo aliyesema kwamba nguvu iliyotumika ni sawa. Tuchunguze, je, ni kweli? Huyo aliyeshoot wamekufa watoto. Tuchunguze tupate uhakika kwamba hivi usingewapiga watu. Je, watu wangeamua kukasirika na kuamua kufanya hayo walioyafanya mpaka wakaenda wakachoma petrol station na nini? Usingeamua kuwapiga. Ungeamua kuwaelekeza mpaka wafike mahali fulani. Nani huyo alidanganya mifumo mpaka aseme kwamba kulikuwa kuna mapinduzi? Nani huyo aliyedanganya mifumo, viongozi aseme kwamba kuna watu wametoka nje wamekodishwa? Nani waliowadanganya watu? Nani aliyedanganya watu kwamba eti kuna watu wamelipwa? Yako mambo mengi yanayotakiwa kuzungumzwa, kuchunguzwa. Sisi tulishauri kwamba familia zilizopata madhila haya ni vyema watawala wakaonyesha hali ya utu, sio kulipa fidia ya maisha ya watu, lakini kuonyesha hali ya utu. Mpaka leo watu hawajawaona ndugu zao, wamepotea. Hata baadhi ya wao watu walio baadaye walipoitwa kwamba hey, jamani, ulikuwa unamtafuta fulani, amepatikana, njoo hapa. Walivyoenda, sababu za vifo vingi vya watu baada ya kupata ndugu zao baada ya muda kadhaa, walikuta wanaambiwa amepatikana huyu kwamba sio aliangukiwa na ukuta, amepatikana huyu aliangukia kisimani, amepatikana huyu sio aligongwa na nyoka, amepatikana huyu alipamiwa na gari, alipatikana huyu aliangukiwa na pikipiki. Sasa zimetengenezwa sababu nyingi nyingi ambazo watu wakachukua miili yao. Lakini sasa mambo ni mengi kwenye vifua vya Watanzania ambayo yanatakiwa kuzungumzwa. Sasa hatuwezi kuzungumza maridhiano sasa hivi.
The Bantu, The Bantu.